Ahly atahamishia moto wa Misri kuleta amani Zanzibar, ama Young Africans kwa kiasi fulani wana ego ya kuwazuia Ahly?
Okay. Game zote kidogo game ya Simba hapo mwishoni alipomalizia Ninja, discipline. Yani pamoja kwamba tunaenda na silaha zote, yani we will go out all out there, lakini discipline ni muhimu sana, kwa sababu tuna kasumba ya kuona timu zetu za Tanzania especially zinapofukuzia matokeo mazuri kuwapeleka nafasi nyingine, wanapoteza concentration na discipline inakuwa ndogo.
Yaani wanajiona wanastahili sana ushindi.
So unakuta, let's say unakuta okay, hii ni game ambayo tunatakiwa tushinde goli moja tu, yeah? Na goli moja linapatikanika, lakini mwisho wa siku game inaisha 1-1. So timu pinzani unakuta inapata tu goli kwa sababu wana lack concentration na discipline inakuwa inapungua. So game ya Al Ahly na Yanga, nadhani Yanga wanaona ni game ya kujikita kwenye nafasi ya pili au ya kwanza, kwa labda kwa tofauti itakuwa ya nini, ya magoli, sababu tofauti na pointi 3 ya pointi 7 kwa pointi 4, si ndio? So wakishinda hiyo wanakuwa na pointi 7 pia, inawasogeza kwenye nafasi ya wao kwenda hatua inayofuata. I know Yanga haijabadilika sana. Unaweza ukasema Yanga ya kocha Nabi ilikuwa ya moto sana, ni kweli kabisa, lakini Yanga wanacheza the same, yeah, wanapenda kudominate mpira, wako fast kwenye transition, wanaweza wakakuumiza muda wowote. Wanacho lack kidogo ni sasa hivi ni finishing product, mtu wa mwisho, mtu ambaye alikuwa ameaminika Prince Dube hajawa effective sana, Yani sana hajawa effective sana.
Depo.
Ndio maana unakuta magoli mengi yanafungwa na midfield na Pacome, yeah.
Depo.
Sasa si hata huyu striker mpya nani Depo, yeah.
Depo.
Bado haja click vizuri, yeah.
Haja click, yeah.
Lakini ninachotamani kukiona ni Yanga to stick to their game, kwa sababu I'm sure Waarabu wanapokujaga ugenini wana namna yao ya kucheza, na ile namna yao ya kucheza wanataka kukulazimisha na wewe ucheze hivyo hivyo, kuslow, kwa sababu lazima Yanga watataka kusema labda tupate magoli mapema, yeah, ili kuwafanya wawe na confidence, watulie, watafute goli jingine.
Ya mapema.